Katika kongamano hilo, tugeukie habari nyingine ambapo kampuni ya viatu ya Bata imekanusha madai kuwa inawafuta wafanyikazi na kufunga biashara zake nchini. Haya yanajiri baada ya uvumi kuenea katika mitandao ya kijamii ikidai kuwa kampuni hiyo ilikuwa imewapa wafanyikazi wake notisi ya kufunga afisi zao wiki ijayo.
Hii leo kampuni ya viatu ya Bata ilikuwa ikitanda katika mitandao baada ya taarifa kusambaa kuwa kampuni hiyo ya kutengeneza viatu inafunga biashara yake nchini Kenya. Ripoti ziliibuka kwenye mitandao ya kijamii kuwa uongozi wa kampuni ya Bata umewataka wafanyikazi wake kutoripoti kazini Jumatatu wiki ijayo. Ripoti hizo zikidai kuwa wanafunga biashara, madai ambayo kampuni hiyo sasa inasema si ya kweli. Kampuni hiyo ya kutengeneza viatu ilitupilia mbali ripoti hizo katika taarifa. Kampuni hiyo yenye makao yake makuu Limuru, kupitia kwa mkurugenzi mkuu wake Benson Okumu, ilisisitiza kuwa bado wanafanya biashara na walikuwa wanachukua mapumziko ili kufanya marekebisho ya kiufundi na mitambo kama ilivyo ada yao kila mwaka. Huku ikikanusha madai hayo, kampuni hiyo ya viatu iliwahakikishia wateja wake kwamba maduka yote 150 yamefunguliwa kote nchini. "Tuko kwenye usitishaji wa matengenezo ya kawaida ya kila mwaka ambayo kwa kawaida hutolewa wakati ambapo hamna kazi nyingi. Maduka yetu yote yapo wazi na yanafanya kazi na timu kubwa ya kukuhudumia." Kampuni hiyo iliyoko Limuru, kaunti ya Kiambu, imekuwa ikifanya kazi tangu mwaka 1939.
Mkuu wa